Shalom, praise the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. My name is jqbenay, mchungaji katika kanisa la Authority Keys Altar, madhabahu ya funguo za mamlaka. Let us reason a Bible verse today. Kitabu cha Zaburi 33 sura ya 19. Biblia inasema hivi: yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Ni nani? Sio mwingine bali ni Baba yetu wa mbinguni. Kuna watu wenye taswira ya kwamba wanachukulia kwamba Mungu ni yule mtu mwenye hasira. Unapokosea mara moja ameshakuadhibu, unapotenda dhambi kidogo ameshakuadhibu. Now let me give you a good version of our heavenly Father today. Pengine unaweza ukabadilisha taswira yako vile unavyomwazia Mungu wetu aliye hai. Ukweli uliopo ni kwamba mtu wa Mungu unatakiwa ujue kwamba Mungu ni baba mwenye upendo, sio mwepesi wa hasira. Iko hivi, mfano wewe ni mzazi hapo nyumbani, una mtoto wako, then all of a sudden mtoto ameangusha kikombe ambacho ni cha glass na kimevunjika vipengele vipengele, kuna glasses hapo, na vile tunajua vile glasses zinakuwa dangerous. So the first reaction ya wewe kufanya huwa ni kuokoa yule mtoto, hata kama kuna punishment itakuwa hapo baadaye, but unaweza hata usimpunish, unaweza umwelezee sasa madhara ya hiyo glasses, vile vipisi vikimkata, because endapo angekatwa hasara ingekuwa kwako mzazi. Makosa ni yake ndiyo, lakini hasara ingekuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Now that is how our God handles us at times. Muda mwingi tunakosea sana, lakini unapata kwa upendo wake na kwa huruma yake anatuonesha upendo kwa kutuokoa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana pale 3 kuanzia 16 hadi 17, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. Ina maana kwamba Mungu ndiye aliyeupenda ulimwengu, sio ulimwengu kumpenda Mungu. Ni Mungu aliyeupenda ulimwengu, ndiposa akaamua kutafuta option ya kuuokoa. Haleluya! So mtu wa Mungu unatakiwa ujue kwamba Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo na sio mwepesi wa hasira. Anasamea makosa. Usiogope kuja kwa Yesu. Yesu anakupenda popote pale ulipo. Uliposikia neno hili, naomba ukafanye uamuzi ulio bora. Ninaomba niombe na mtu ambaye anatamani kumpatia Yesu maisha yake. Ikiwa unatamani kumpatia Yesu maisha yako, unatamani kuokoka, basi weka mkono kwenye kifua chako. Mwingine weza kunyoosha towards the screen. Just stretch your hand towards the screen as we are going to pray together. Naomba urejelee nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mkosaji. Naomba ukafute jina langu kwa kitabu cha watenda dhambi, ukaliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo Yesu, nimekubali kuwa wako na nimekupokea Mfalme. Nioshe kwa damu yako Yesu, ukanitakase, ukanitawale, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Shalom. God bless you, mtu wa Mungu. Remember to subscribe and as well to share this gospel widely in the name of Jesus. Be blessed.